Haleluya. Basi asubuhi ya leo ningependa tushirikiane maneno ya Mungu yenye kichwa kinachosema Mungu anapoingilia kati kutenda isivyo kawaida. Inawezekana ikawa tofauti kidogo na somo lililopita, lakini lengo ni kwamba tuone ni namna gani Mungu anaweza akaingilia kati anapofika mahali akakuta mtu amefungwa, familia imefungwa, labda mahali taifa limefungwa, huwa na namna ambavyo anaweza akaingilia kati. Mungu anaweza akaingilia kati kutetea hiyo hali. Mungu anaweza kuingilia kati kuwezesha kitu fulani kifanyike. Mungu anaweza kuingilia kati kuinua, kuwafanya watu wengine watambue kwa yale ambayo atakuwa anatenda. Kwa hiyo Mungu anapoingilia kati katika kutenda isivyo kawaida, utukufu wa Mungu huwa unashuka. Amen. Utukufu wa Mungu huwa unashuka. Kwa hiyo asubuhi ya leo napenda tushirikiane maneno yenye kudhihirisha jinsi gani Mungu anapoingilia kati utukufu wa Mungu huwa unashuka. Hata yule ambaye alikuwa amefungwa katika vifungo ambavyo pengine jamii inaweza kumkatia tamaa, ndugu wanaweza kumkatia tamaa na kuona kwamba pengine huyu haiwezekani, lakini Mungu katika kitabu cha Isaya mlango wa 46 ni maneno machache, kuna maneno pale yenye ujumbe kuonyesha jinsi gani Mungu yeye huwa ni Mungu ambaye anatangaza mwisho mwanzo. Katika mlango wa 46 mstari wa 10 anasema ya kwamba labda nianzie, anasema mimi ni Mungu nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu linasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo mpendwa, tumemwamini Mungu ambaye ni Mungu ambaye huwa anatangaza mwisho mwanzo. Hata kama mtu anakuwa amefungwa na vifungo vya aina gani, lakini yeye kwa sababu mpango wake kwa mtu huwa unajifunua hatua kwa hatua, ndiye ambaye huwa anakamilisha lile ambalo amesema. Anasema shauri lake kwa mtu litasimama, naye atatenda mapenzi yake yote. Tutakwenda kuangalia maana ya kama ambavyo nimesema, Mungu anapoingilia kati kutenda isivyo kawaida, utukufu wa Mungu huwa unashuka. Mungu anapoingilia kati kutenda isivyo kawaida, vifungo vya watu vinafunguliwa. Tutaangalia watu ambao walifungwa kwa muda mrefu, lakini wakati ulipofika Mungu aliwafungua, na alipowafungua mambo yasiyo ya kawaida yalitokea. Na tutaanza kwa kutoa maana ya neno utukufu, maana yake nini? Tunaona kwamba Mungu anapoingilia kati kutenda isivyo kawaida, utukufu wa Mungu unaonekana. Utukufu kwa kwanza tunaweza kusema ya kwamba kwa neno la Kiingereza anasema glory, lakini ni neno linaloonyesha heshima, na ndio maana tumeimba hapa, utukufu na heshima ni vyako wewe Bwana. Utukufu maana yake ni heshima, ni kukuzwa, ni kuinuliwa, ni uwezesho usio wa kawaida, ni nguvu na mamlaka ambayo hudhihirika wakati Mungu anataka lile alilokusudia liweze kutendeka katika maisha ya mtu aliyefungwa, mtu aliyefungwa katika vifungo vya aina mbalimbali. Tuliona wiki iliyopita wana wa Israeli walikuwa wamemkosea Mungu, walimtenda Mungu dhambi, wakafungwa, wakawa katika ngome, wakawa katika mashimo kiasi kwamba haingekuwa rahisi kwa wao kufunguliwa, lakini Mungu ambaye alikuwa pamoja nao hata katika hali kama hiyo, kuna kitu Na ndio maana asubuhi ya leo, hebu twende pamoja tuone. Kwa hiyo mara nyingi katika Biblia Mungu amedhihirisha utukufu wake kwa kutenda mambo kinyume cha kawaida, kinyume cha mazoea, kinyume cha desturi. Mara nyingi huwa si rahisi kuelewa ni kwa namna gani Mungu anaweza kutenda, lakini Mungu huwa ni Mungu anayetenda. Kama amekusudia wewe ufunguliwe, Mungu atakufungua. Haijalishi umepita mta gani, haijalishi umefanya mambo gani ambayo hayakuwa ya faida, hayakuwa ya furaha, yamekuwa ya hasara, lakini Mungu akikukusudia, kwa sababu mpango wa Mungu katika maisha yako huwa ni mpango endelevu, anajifunua hatua kwa hatua. Kwa hiyo hapa tumeona utukufu maana yake. Kwa hiyo tutaangalia hapa jinsi gani katika maeneo matatu namna ambavyo Mungu alifanya na anavyoweza kutenda kwetu, kudhihirisha utukufu wake, anapoweza kuingilia kati katika mazingira, katika situation ambazo yamkini zinaonekana ni ngumu, lakini Mungu huwa anafanya. Hatua ya kwanza tutaangalia Mungu hudhihirisha utukufu wake katika kutetea. Hebu tuone katika kitabu, tutarudi kule kule kitabu cha Kutoka mlango wa 13. Tutaona jinsi ambavyo Mungu aliwatetea, aliwafungua taifa la Israeli walipokuwa wamekaa katika utumwa kwa miaka 400 na kuzidi. Lakini kumbe katika ratiba ya Mungu, Mungu alikuwa amewakusudia ya kwamba watakaa hapo, lakini wakati utafika. Na Mungu katika kuwafungua bado alidhihirisha utukufu wake kwa namna moja au nyingine. Hebu tuangalie mstari wa 17 na wa 18 tusome. Anasema, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ya karibu. Maana Mungu alisema, wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Tukisoma tena 21, 22 anasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru wapate kusafiri. Mchana na usiku ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuwa usiku mbele zao. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba wana wa Israeli walipokaa katika utumwa kwa muda mrefu, lakini wakati ulipofika Mungu aliingilia kati. Wakati ulipofika Mungu alipoingilia kati, tunaona ya kwamba wakaanza safari ya kwenda katika nchi ambayo Mungu alikuwa amewakusudia kwamba wangeenda huko, na aliwaongoza kupitia njia ndefu, na aliwaongoza, wangeweza kuwa na safari ya kwenda katika nchi ya ahadi, ilikuwa safari ya siku chache, lakini kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa anataka kuwafundisha walipokuwa katika ile safari. Mungu kweli aliingilia kati, lakini tunaona alipokuwa anawaongoza walifika mahali anasema kwamba hakuwaongoza kwa njia ya iliyo fupi, lakini akawachukua kwa njia ndefu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapoingilia kati, kwa sababu Mungu hutangaza mwisho tangu mwanzo. Wakati mwingine hata sisi katika maisha yetu Mungu anakuwa Na pamoja na hayo, Mungu anatuongoza kama ambavyo tumeona wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri katika hiyo safari, Mungu aliwatangulia, Mungu aliwaongoza. Na walipokuwa wanatoka, walitoka kwa ujasiri mkubwa, wakijua ya kwamba wanakwenda katika nchi ya ahadi, wamefunguliwa vifungo kutoka katika utumwa, wanakwenda katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa yuko pamoja nao na angewaongoza. Lakini tunaona hata kama walikuwa wamefunguliwa, wamekuwa huru, lakini bado ukiangalia jinsi walivyokuwa wanaendelea, mili yao ilikuwa imefunguliwa, lakini akili zao na uelewa ulikuwa bado uko Misri. Na ndio maana Mungu akaamua akawatembeza katika njia ili kuondoa yale mapando, yale mabaki ya vitu vya Misri, ili wakifunguliwa wawe huru kweli kweli. Maana neno la Mungu linasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo tunaona kwamba pamoja na kwamba walikuwa na silaha, pamoja na kwamba walikuwa na furaha ya kuondoka kutoka katika utumwa waliokaa kwa miaka 400, ni vizazi kadha wa kadha, lakini bado Mungu alikuwa na kazi nao, alikuwa na assignment nao ya kuondoa yale mabaki ya kule walikokuwa. Hata sisi katika maisha yetu ya kumwishia Mungu tunaweza kupitishwa katika hatua kadha wa kadha kwa sababu tu Mungu anataka kutufundisha kitu katika maisha yetu. Na tukiendelea mbele kidogo, tunaona katika mlango wa 14 tunaona pale wanapoendelea na safari, mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasemaje? Mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu wa 10 mpaka wa 18.
Kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema hivi: Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni.
Wa 4.
Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Naam, nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo.
Amen. Soma na 10, 18.
10:18 Biblia inasema hivi: hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwa kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuata. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na kwa magari yake na kwa farasi zake.
Amen. Asante. Tunaona hapa jinsi ambavyo Bwana Anaendelea na safari pamoja na wana wa Israeli baada ya kuwa amewafungua kutoka katika utumwa, lakini tunaona anaanza safari pamoja nao, na anapoanza safari pamoja nao anasababisha mazingira ili kuondoa yale, maana walikuwa wamefunguliwa vifungo vya nje, lakini ndani yao bado walikuwa na ufahamu ule wa Misri, kwa sababu walikuwa wamekaa muda mrefu. Lakini hapa tunaona Mungu mwenyewe anawaambia kwamba nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, naye atawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Tunaona hapa wana wa Israeli walikuwa wamefunguliwa, lakini Mungu aliona kuna vitu ambavyo viko ndani mwao, na wanapoendelea na safari bado Mungu anahusika nao katika kuwafungua, kuwasafisha na kutakasa yale ambayo yalikuwa yamepungua ndani mwao. Tunaona walipokuwa wanaondoka walikuwa na furaha, lakini kumbe walikuwa na ujeuri. Na si hivyo tu, tunaona ya kwamba walikuwa na furaha, lakini kumbe walikuwa hawajamtambua vizuri yule Mungu aliyowatoa, aliyowafungua katika vifungo. Na ndio maana tunaona wanapoendelea, wanapofika mahali wanapata ugumu, maneno yao yanayotoka katika vinywa zao hayadhihirishi ya kwamba walikuwa huru. Amen. Hayadhihirishi ya kwamba walikuwa huru. Ina maana wanaweza kuwa walifunguliwa nje, lakini ndani mwao bado walikuwa na mentality za Misri. Hata sisi Mungu atusaidie kupitia hivi tujifunze. Inawezekana kabisa Mungu amefanya kazi, amekuonyesha mema yake, amekuonyesha utukufu wake, lakini mara nyingi unapopitia pagumu unageuka nyuma na kutazama kule. Kumbe Mungu akiingilia kati, anaingilia kati kweli kweli. Anataka kusafishe kabisa, anataka utu wako wa ndani uhuishwe, uinuliwe, uwe kiumbe kipya kama ambavyo alikusudia. Amen. Hapa tunaona wana wa Israeli maneno yaliyokuwa yanawatoka wakati huu, tunaona jinsi ambavyo maneno yanawatoka. Wanafika mahali wanapoona wana moyo wa Farao umekuwa mgumu, anaanza kuwafuata, maneno yanaanza kutoka katika mioyo yao. Anasema ya kwamba hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wiki iliyopita tulisema vifungo ambavyo watu wanafungwa ni vifungo vya uoga, vifungo vya hofu. Na ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Walipoangalia nyuma wakaona jeshi la Farao linakuja, wakaogopa sana. Shetani anaweza kutumia silaha hiyo pia hata nyakati hizi kukuogopesha. Anaweza kuleta mambo magumu, kwa sababu hapa tunapoangalia maneno ya Mungu, Farao anaweza kuwa mfano wa shetani nyakati hizi katika maisha yetu. Hata baada ya Yesu kutuokoa, yeye hujaribu kutumia mazingira mbalimbali ili kutuogopesha na kutukatisha tamaa kuhusu Mungu tuliyemwamini. Jamani, yanatokea yatokei? Anatukatisha tamaa ili tuogope. Tunapoona jeshi nyuma, tunapoona mambo magumu nyuma, tunahisi kunyong'onyea, tunahisi kuchoka, tunahisi kukata tamaa. Wana wa Israeli wakafika mahali maneno yakawatoka katika vinywa vyao. Maneno yale yalisemaje? Wakamwambia, wakawa na maneno ya malaumu, wakaogopa sana, wakamlilia Bwana. Pia wakamwambia Musa, yaani kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani. Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mtakaoona leo Milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Amen. Tuseme Bwana atatupigania sisi na sisi tutanyamaza kimya. Bwana atatupigania sisi na sisi tutanyamaza kimya. Wana wa Israeli walipoangalia nyuma wakaogopa sana. Yamkini hata sisi mioyo yetu wakati huu inaogopa sana kwamba Bwana atatupigania sisi, haleluya, na sisi tutanyamaza kimya. Mungu aliyaonyesha haya kwa ajili yetu tunayoishi nyakati za leo. Wana wa Israeli wakaogopa sana. Maneno yaliyotoka katika vinywa vyao hayakuwa maneno ya baraka, hayakuwa maneno ya kumpa Mungu utukufu. Lakini alikuwepo katikati ya watu wengi, katikati ya wana wa Israeli wote, alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa na jicho la tofauti, aliyekuwa na mtizamo wa tofauti. Akawaambia, tazameni hao maadui mnaona leo hamtawaona tena. Haleluya! Ili tufunguliwe vifungo, wakati mwingine tunahitaji kuwa na jicho la tofauti, kuyatazama mambo katika mtizamo wa tofauti. Hata kama tukifunguliwa, kuna namna tunaona kwamba mambo yanazidi kuwa tofauti, yanazidi kutuogopesha, yanazidi kuharibika, lakini tusimame. Hapa tunaona maneno ya Mungu yanasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Lakini maneno ya Musa aliposema maneno haya, sio kwamba lile jeshi liliondoka, lilizidi kusogea, likazidi kusogea, na wao wakazidi kuogopa. Na mtumishi wa Mungu alipokuwa anaongea asubuhi alisema wana wa Israeli walilazimika kupita katika ile bahari ili wapate ubatizo, ili watakasike, watakaswe, waonekane kama kweli wanafaa, kama Mungu alivyowakusudia. Mungu alikuwa anawaona mwisho tangu mwanzo. Alijua kwamba watafika Kanani, lakini wanatakiwa kupita hatua kadha wa kadha. Wana wa Israeli wakafika hapa, wakanung'unika, wakaogopa, wakakata tamaa, wakakumbuka kule walikotoka. Je, kuna wakati unapopita pagumu huwa unafika mahali hata kama Yesu amekufungua, amekuokoa, huwa unafika mahali unakumbuka ulikotoka kwa sababu ya ugumu wa safari. Mungu atusaidie. Hatupaswi kukumbuka tulikotoka, kwa sababu yeye aliyetuokoa amefanya kazi kubwa endelevu na anataka kutufikisha mwisho. Wewe una mchango, mimi nina mchango katika kufika Kanani kule ambako Mungu ametukusudia. Musa aliona na kuelewa utukufu wa Mungu. Aliona na kuelewa utukufu wa Mungu kwa sababu wao wana wa Israeli walikuwa hawauoni utukufu wa Mungu. Walikuwa wanaona jeshi, walikuwa wanaona adui, na kwa sababu hiyo kile kilichokuwa kinawatoka ndani mwao kilikuwa ni kilio, kilikuwa ni malaumu. Walitamani kurudi walikotoka, walisahau mateso yote walioteseka miaka 400 wakiwa kule utumwani, wakasahau kwamba walikuwa wametumikishwa. Japokuwa ukisoma utasoma kwa wakati wako, andika tu Kutoka 2:23-24 utaona wana wa Israeli wakati ule walipokuwa katika mateso, walipokuwa katika shida, walimlilia Mungu na Mungu akawaona, akawatazama, akakisikia kilio chao. Lakini wameondoka safari ya kitambo kifupi wakiwa huru kwa nje, kumbe ndani bado wamefungwa vifungo. Ndio maana wanapoendelea safari ya hatua chache wanaanza kulalamika, wanaanza kunung'unika, wanaanza kutamani kurudi walikotoka. Mungu atusaidie tusitamani kurudi tulikotoka. Na tunaona wao walikuwa wanamuona adui kwa macho ya nyama. Sema macho ya nyama. Walikuwa wanamuona adui kwa macho ya nyama, haya tunayoangalia nayo. Lakini Musa alikuwa anamwangalia, alikuwa anaona adui kwa macho ya rohoni. Ndio maana akawaambia watu hawa mnaowaona Wa Bwana katika maisha yako. Kwa hiyo tunaona Musa akawatia moyo, maana walikuwa wamekata tamaa. Yeye alikuwa anaona kwa jicho tofauti, akawaambia wasiogope, wasimame tu wakauone wokovu wa Bwana. Je, waliuona hawakuona? Waliuona, si ndio? Waliuona wokovu wa Bwana. Wale lile jeshi, Mungu alitaka kudhihirisha utukufu wake, na kwa kudhihirisha utukufu wake tunaona alifanya jambo ambalo pengine hata wao hawakuwa wamelitarajia. Akafyatua matairi ya yale magari yao, wakawa wanajaribu kusogea mbele, wakawa hawafikii. Haleluya! Yamkini hata wewe yule adui anaweza kujaribu kukusogelea ili akutese, ili akunyanyase, ili akuondolee amani, lakini matairi yake yanafyatuliwa. Utaona, ataona uzito, na wewe utaendelea mbele, utasonga mbele. Amen, amen. Mara nyingi tunapopita pagumu, hata sisi tunaweza tukafanana na hawa wenzetu hapa. Jinsi ambavyo walikuwa wanaona, wanaona lile jeshi lilivyokubwa. Na kumbuka kwamba hili jeshi ni Mungu aliyefanya moyo mgumu. Kuna wakati mambo fulani yanaweza yakaruhusiwa katika maisha yetu, si kwa sababu nyingine yoyote, ila ni kwa sababu ya kudhihirisha utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Yanaruhusiwa, yatupitie, yanaweza kuwa magumu, lakini bado Mungu anakuwa ni Mungu ambaye yuko kazini. Ametufungua vifungo, ametuweka huru. Mpango wake ni mpango endelevu. Kwa Mungu siku moja ni kama siku 1000, na siku 1000 ni kama siku moja. Wana wa Israeli wakalalamika, wakasikitika. Na wakati mwingine na sisi tunapopita hapo tunaweza kufika mahali tukaona ugumu, tukakosa ujasiri, tukaogopa na kujikuta tunalaumu. Na wakati mwingine tunaweza tukawalaumu watu wengine, tunaweza tukalaumu mazingira fulani yanayotupitia, tunaweza tukalaumu watu, tunaweza tukalaumu washirika au wapendwa, lakini kumbe Mungu yuko kazini. Magari ya Wamisri yametiwa uzito ili sisi tupate kuchukua hatua, tupate kuendelea mbele. Kwa hiyo mambo yanayoweza kutupitia yanaweza kuwa ni ya kitambo, kama ambavyo tunaona wana wa Israeli yalikuwa ni mambo ya kitambo. Musa akawaambia waendelee mbele ili wauone utukufu wa Mungu, kwani Mungu alikuwa anakwenda kujitwalia utukufu kupitia jeshi hili. Yale ambayo walikuwa wanakwenda kuyaona yalikuwa ni mambo ambayo hawakuyatarajia katika maisha yao. Hebu tuangalie tena pale Kutoka 15. Kutoka 14, 15, no, Kutoka 15 mstari wa 22 na mpaka 26. Mungu bado alikuwa anaendelea na kazi na wana wa Israeli ya kuwasafisha yale ambayo walikuwa wameyabeba kutoka Misri. Hata kama walikuwa wamefunguliwa vifungo vya nje, lakini bado Mungu alikuwa anashughulika nao. Ukisoma katika mlango wa 15 mstari wa 22 anasema, wana wa Israeli wakaenda ndani na kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, Farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana atawapigania kinyume cha Wamisri. Hapa tumeona jinsi ambavyo Bwana alianza kuwatetea wana wa Israeli. Bwana alianza kuingilia kati. Walipofika mwisho, wakati ambapo hawawezi tena, wamejaa malaumu, lakini Mungu ndipo alipoingilia kati. Tunajifunza nini hapo? Pale ambapo sisi tunaishia ndipo Mungu huwa anaanza. Tunaona ndipo Mungu huwa anaanza. Na kwa nini anafanya hivyo? Ili utukufu wake uonekane. Amen. Mara ngapi wakati mwingine umejaribu sana kufanya vitu kwa akili zako, kwa ujuzi wako, lakini umefika mahali umeona haiwezekani. Na pale ambapo unaona haiwezekani, kama ambavyo wana wa Israeli walifika mahali walipoona haiwezekani wakatamani kukimbia, ndipo Mungu akaingilia kati. Tunaona akayafanya magari yao yakawa na uzito, yakashindwa kwenda. Na kwa sababu hiyo wale majeshi ya Wamisri pamoja na kila walichokuwa nacho yakawa siku ile yameangamia katika bahari, na wao wakawa wameinuka, wakawa wameinuka, wakawa wamepona kabisa kutoka katika bahari. Huo ulikuwa ni utukufu wa nani? Wa Mungu. Huko kote walipokuwa wanapitia magumu walisahau, lakini Mungu alitaka ambavyo yeye anaweza, anaitwa Mungu anayetangaza mwisho mwanzo. Tangu mwanzo Mungu alijua anakusudia kuwafikisha katika nchi ya ahadi, lakini kwa kujua kwa wao walikuwa hawajui. Walipokuwa wanatembea katika michakato aina mbalimbali, yanapokuwa yamewakuta magumu, walikuwa ni rahisi kukata tamaa. Kwa hiyo tuone jinsi ambavyo Mungu aliwatetea. Tunaona jinsi ambavyo Mungu aliwatetea, Mungu aliwaonekania, Mungu alilifadhaisha jeshi la Farao. Yale Mungu aliyokusudia katika maisha yetu yatafanyika, hata kama adui anaonekana anatisha kwa yale ambayo anayafanya, yale ambayo yanatutokea, lakini bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Amen.
Amen.
Mungu anabaki kuwa Mungu. Anafanya, anamaliza mambo mwanzo, lakini sisi mpango wako unaendelea kujifunua taratibu kwa jinsi maisha yanavyoendelea. Kwa hiyo na sisi tusisahau fadhili za Mungu. Tusisahau fadhili za Mungu katika maisha yetu. Hili jeshi lilikuwa kubwa, wasingeweza, lakini Mungu alikuwa pamoja nao. Mungu alilifadhaisha jeshi na wakatoka kwa ushindi, na wakatoka kwa ushindi, na wakasonga mbele. Na ukiendelea pale chini mlango wa 15, baada ya kushinda walifurahi, waliimba, walimshangilia Mungu kwa matendo makubwa aliyowafanyia. Lakini muda mchache huko nyuma walikuwa wameogopa sana. Mara ngapi mpendwa, huwa unaogopa sana? Mara ngapi mambo yanapokuwa magumu unaona hauwezi? Kumbuka tu kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu aliyefanya kazi ya kukufungua vifungo, amefanya kazi endelevu katika maisha yako. Hata kama unapitia katika mambo gani, lakini wewe usimwache Mungu. Simama ukauone wokovu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Hiyo ilikuwa ni eneo moja, lakini Mungu anaweza kaudhihirisha utukufu wake hata katika namna nyingine. Namna nyingine ambayo Mungu anaweza kudhihirisha utukufu wake Hata kama ametufungua kutoka katika vifungo, ni pale ambapo anatupa uwezesho wa kuhimili mambo. Yanaweza kuwa ni mambo magumu, mazito, mateso, lakini Mungu anapotuwezesha tunashangaa sisi baadaye tumevukaje kutoka katika mahali kama hapo. Hebu tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 6. Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mungu anapotaka kufanya jambo liwe kwa ajili ya utukufu wake, anaweza kutengeneza mazingira, na mazingira hayo yana Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Nitasoma. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Amen. Habari hii pengine tumeshaisikia mara kadhaa. Tunaona jinsi ambavyo kazi ya Mungu ilipokuwa inaendelea, wanafunzi walikuwa wanaongezeka, lakini walipokuwa wanaongezeka kukatokea kitu kinaitwa manunguniko katikati yao. Kuna watu walisahauliwa, wajane walisahauliwa, na waliposahauliwa tunaona kwamba huduma ile ikaingia doa, kukatokea manunguniko. Lakini manunguniko haya yalizaa kitu. Tunaona baadaye wakaona hapana, wengine wakasema hatuwezi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani, wachaguliwe watu wanaofaa. Hawa watu wanaofaa, yamkini hata mimi na wewe tunaweza kuwa tuna sifa hizo nyakati hizi. Anasema basi chagueni watu 7 miongoni walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Lilikuwa jambo la kugawa chakula, lakini hilo sio somo. Somo langu ni namna ambavyo utukufu wa Mungu unaweza kudhihirika hata kama umejaa Roho Mtakatifu na hekima, Mungu bado anaweza akajidhihirisha. Tunaona tukimfuatilia Stefano, alikuwa miongoni mwa watu waliochaguliwa. Stefano alikuwa na uwezo, alifanya mambo makubwa ya ishara za ajabu, na pamoja na hayo yote aliyofanya, lakini tunaona kwamba alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, alikuwa na hekima, alikuwa na imani na neema. Na alipokuwa katika kufanya kazi hii, matokeo yake watu wakachoma mioyo, wakamsagia meno, wakakasirika, wakampiga mawe. Mtu aliyekuwa anawapelekea habari njema, mtu ambaye alikuwa anataka wafunguliwe kutoka katika vifungo, matokeo yake anachotendewa ni tofauti na kile ambacho pengine mimi na wewe tungekikusudia. Kweli sio kweli? Hata sisi Yesu amefanya kazi kamili katika maisha yetu. Inawezekana tunaweza kuwa na nia njema kwa ajili ya watu wengine, kama ambavyo Stefano Alikuwa na nia njema, lakini badala ya watu kuwa na shukurani kwa vile ambavyo Mungu amefanya, lakini wakageuka, wakamkazia macho, wakamsagia meno, wakampiga kwa mawe. Hebu sema piga kwa mawe. Wakampiga kwa mawe. Hata wewe unaweza ukapigwa mawe kwa namna moja au nyingine na watu wa karibu yako na ndugu zako, kwa sababu ya kile ambacho umebeba katika moyo wako. Amen. Wanaweza kukupiga mawe, lakini hebu tuone Stefano alifikia hatua gani? Hata walipokuwa wanampiga mawe, yeye alichukua hatua gani? Tusome kuanzia mstari wa 54 mpaka 60. 54 mpaka 60, mlango wa 7.
Matendo ya Mitume sura ya 7:54, Biblia inasema hivi: basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake.
Amina, asante. Hapa tunaona jinsi ambavyo maneno ya Mungu yanatuambia kuhusu Stefano, huyu aliyekuwa amejaa hekima, amejaa imani, amejawa na Roho. Uwezo wa Mungu ulikuwa juu yake. Alikuwa anawaambia watu habari njema, lakini matokeo yake tunaona wakampiga mawe. Na wanapompiga mawe, anasema yeye alikaza macho yake akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu. Haleluya! Alitazama. Alipokuwa anapigwa mawe, mawe yalikuwa yanaleta maumivu, lakini yeye badala ya kuangalia yale mawe yalivyokuwa yanamrukia, akate tamaa, aseme maneno ya tofauti, akatazama mbinguni na utukufu wake utukufu wa Mungu ukaonekana. Tunapopata au tunapopitia katika magumu, Mungu atusaidie tutazame mbinguni, tumtazame Yesu. Kazi aliyoanzisha ndani yetu aweza kuimaliza. Fikiria hapa, anapoendelea kupigwa mawe, yeye akauona utukufu wa Mungu. Tukiwa na utukufu wa Mungu, kama kazi kamili ya kutufungua vifungo vya yule adui imekamilika, na tukauona utukufu wa Mungu katika mioyo yetu, katika maisha yetu, hata tukijaribiwa, hata tukipigwa mawe, bado vinywani mwetu tutatamka maneno ya baraka. Haleluya! Tutatamka maneno ya tofauti. Tunaona hapa akasimama anasema akauona utukufu wa Mungu na Yesu akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Na mwisho tunaona Stefano mwishoni kabisa wanapoendelea kumpiga mawe. Pengine ingekuwa mimi na wewe nyakati hizi tungejiuliza, hivi mtu ambaye amefanya mambo yote haya kweli anastahili kupigwa mawe? Lakini utukufu wa Mungu ili udhihirike, kuna wakati tunapitia katika maumivu, wapendwa. Maumivu sio wa kawaida. Watu wanaweza wasituelewe. Ni lazima tuwe na jicho la rohoni, ndipo tutaweza kuona utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Ndio maana Stefano akasimama. Stefano hata kama anamalizikiwa kupigwa mawe, lakini bado kinywani mwake alikuwa na ukiri chanya. Akasema, Naomba usiwahesabie dhambi hii. Sisi tunapokutana na mazingira kama hayo na watu ambao wako kinyume, watu ambao tunafikiri tunawatendea mema, halafu wao wanaturudishia mabaya, je, ukiri wetu unakuwaje? Mungu atusaidie. Ni hatua moja kufunguliwa vifungo vya nje, lakini ni hatua nyingine kufunguliwa vifungo vya ndani. Vifungo vya ndani vikifunguliwa, nia zetu zitabadilika. Haleluya! Ukiri wetu utabadilika. Tutayaona mambo katika mtazamo wa tofauti, mtazamo wa kimungu. Mungu akusaidie mpendwa, kuyaona mambo katika utukufu wa Mungu. Pale nyuma nilisema utukufu ni uweza, ni mamlaka, ni upendeleo wa Mungu kufanya mambo yasiyo ya kawaida katikati ya maisha yetu. Ndicho ambacho asubuhi ya leo napenda tushirikishane. Sijui huko mbele unaweza kukutana na mambo gani mazito, lakini hebu kupitia Stefano tujifunze kitu, watu wa kanisa hili, na hasa katika nyakati hizi ambazo tunapitia maneno yetu. Stefano akasema kwamba usiwahesabie dhambi hii. Ningekuwa mimi na wewe, je, ningesemaje wakati kama huu? Ninaona kabisa nimeonelewa. Jamani, huwa hatuonewi? Ninaona kabisa nimetendewa isivyo haki. Hatutendewi isivyo haki, tunatendewa isivyo haki. Lakini hebu Mungu atusaidie asubuhi ya leo, kazi ya kutufungua vifungo vya dhambi Yesu ameifanya, lakini vifungo vya ndani unao mchango, ninao mchango. Stefano alikuwa amejaa hekima, alikuwa amejaa imani, alinena ujumbe wa neno la Mungu kwa nguvu, lakini badala yake watu wakampiga mawe. Yanaweza yasiwe mawe haya tunayoyaona, lakini yanaweza yakawa mawe ya maneno. Wanapo mtu umetenda mema, labda umemtendea mema, lakini jambo neno analokurudishia haukustahili. Mtazame mbinguni, tazama mbinguni uone utukufu wa Mungu, na ndipo ambapo utaona jinsi gani ambavyo Mungu atakuwa upande wako. Tunapoona utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu ukiwa katikati yetu, utatuwezesha kuvuka viunzi vya yule adui vinavyoweka mbele yetu. Tuliona wana wa Israeli walipokwenda kwenye bahari, walipoangalia bahari, malaumu yalianza. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao ilikuwa haijatahiriwa, bado walikuwa na uelewa ule ule waliouzoea kule. Lakini tunaona huyu mwingine katika mfano mwingine Stefano, tunaona hata kama alisongwa, hata kama alipigwa mawe, lakini ukiri wake mpaka dakika ya mwisho ulikuwa chanya. Haleluya. Namkumbuka mama mmoja tulikuwa naye hapa, alikuwa anaumwa sana, ni miongoni mwa washirika wa mwanzo mwanzo kabisa tulioanza nao mahali hapa. Akawa anaumwa kabisa, na katika kuumwa mtu wakati mwingine unakuwa hujui, watu ndio wanakupeleka kukusaidia ufanye kile wanachotaka ufanye. Lakini huyu mama mume wake na wengine ndugu akasema, wewe ugonjwa huu tukupeleke kwa mganga wa kienyeji ili utapona. Akasema, mimi sitatumia njia nyingine yoyote, aheri nife, lakini nitaendelea kumkiri Mungu. Kweli Mungu alimchukua. Lakini nakumbuka mahali hapa tulikuwa na mtoto wake mdogo, alikuwa na miaka miwili mitatu, akawa anakaa mahali pale kila siku akija anakaa amejikunja namna hii, hana furaha hata amani. Siku moja nikamchukua nikakaa naye hapo. Nilipokaa naye muda fulani akalala usingizi, na alipolala usingizi tulivyomaliza tukaendelea na yule mtoto muda mwingi, muda mwingi, na yule binti mpaka leo amesimama na Yesu wake. Lakini yamkini mbegu zilipandwa na mama yake, vile ambavyo ukiri wake ulikuwa hata katika dakika zake za mwisho za kuondoka katika maisha haya, yamkini mbegu ilipandwa na binti yule anaendelea hata sasa kuona utukufu Wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku huwa inakuwaje ukionewa? Huwa inakuwaje ukinenewa vibaya juu ya imani yako? Huwa inakuwaje ukidharauliwa au ukiteswa kama Stefano alivyoteswa na kupigwa mawe? Au wakati mwingine ukidhulumiwa haki yako au stahili yako, au ukidharauliwa. Ni lazima kwa mifano hii uone jinsi gani ambavyo katika maisha yetu Mungu huwa anaweza kuingilia kati. Amen. Mungu huwa anaweza kuingilia kati, ila tukimruhusu na tukimpa nafasi. Kweli Mungu anaweza kufanya kazi kamili ya kutuosha huko nje tukasamehewa dhambi zetu, lakini utu wetu wa ndani unahitaji kufanywa upya kila siku.
Amen.
Ukiwa nyumbani, soma Warumi 12:1-2. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Lazima kutoka ndani kuweko chemchemi itakayokufanya kusimama hata wakati mambo yanakuwa kinyume, mambo yanakuwa tofauti, na huko katikati utauona utukufu wa Mungu.
Amen.
Utukufu wa Mungu hauko nje ya bahari. Utukufu wa Mungu uko ndani ya bahari. Utukufu wa Mungu hauonekani nje wakati mawe hayapigwi. Hatusikii hivyo, tunasikia Stefano aliuona utukufu wa Mungu katikati ya maumivu na mateso ya kupigwa mawe. Mungu atusaidie wapendwa. Tunaishi katika nyakati hizo ambazo yamkini mimi na wewe hatujui, lakini tujifunze vitu hivi. Tunapookoka na kumwamini Yesu, tunapimwa imani zetu na upendo wetu kwa Mungu. Na tunapimwa hivyo. Wakati mwingine tunapoendelea kupitishwa katika vipimo vya Mungu, tutapitia katika maumivu ya aina kadha wa kadha, lakini hata hapo Mungu anataka tusimame. Amen. Tusimame ili utukufu wake uweze kuonekana. Maana utukufu wake wakati mwingine ili udhihirike waweza kuambatana na maumivu. Tunapopitia magumu yaweza kuwa ni kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Tusinungunike kupita kiasi, pengine mpaka kiasi cha kutamani kurudi tulikotoka. Mungu atusaidie. Mungu aliyetuita ni mwaminifu. Wewe mwenyewe binafsi unakumbuka siku ulipoamua kupatana na Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alikufungua kutoka katika mizigo na dhambi nzito. Uko huru kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri ambayo Yesu ameifanya. Kazi yake katika maisha yako ni endelevu. Tuseme ni endelevu.
Niendelee.
Basi usitamani kurudi Misri na kuacha imani. Tunaweza wakati mwingine sisi wenyewe tukarefusha safari yetu au kuifupisha kwa yale yanayojaa katika mioyo yetu, tunayotamka, tunayoyajaza katika mioyo yetu. Wana wa Israeli walitakiwa watumie siku chache kufika kule, lakini walitumia miaka 40. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anashughulika na mioyo yao. Alikuwa anashughulika na mioyo yao. Aliingilia kati kushughulika na mioyo yao. Kwa hiyo hata na sisi tunaweza tukafupisha au kurefusha safari ya maisha ya imani kama tu mioyo yetu inakuwa inajaa vitu vingine. Hebu mioyo yetu ijae kama Stefano alikuwa amejaa hekima, alikuwa amejaa imani, tena akapewa na Roho Mtakatifu, akapewa kazi ya kugawa chakula. Lakini pamoja na hayo Mungu alikuwa pamoja naye. Jambo jingine tunaweza kujifunza ni kwamba tutambue ya kwamba adui anaweza kutumia silaha mbalimbali za kuteka fahamu zetu ili kutuogopesha. Au wakati mwingine adui anatengeneza roho ya kutokuamini, anatengeneza hali ya kukata tamaa ili tusione ya kwamba Mungu aliyetuita ni mwaminifu. Wakati mwingine Kulaumu mifumo, tunaweza kulaumu watu, na wakati mwingine hata mchungaji au mama mchungaji, kwa vile ambavyo unaona ya kwamba amefanya kile ambacho hukutarajia au hafanyi kama wewe unavyotarajia. Lakini kumbuka, Mungu anadhihirika, anaweza kudhihirisha utukufu wake pale ambapo wewe umefikia mwisho. Pia tutambue kwamba Mungu anaweza pia kutusahaulisha mema ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu yote, na tukafika mahali kama ambavyo wana wa Israeli wakati ule waliinuka kiburi. Walipoinuka kiburi, ndivyo ambavyo tunaona kwamba walirefusha safari yao. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwaminifu. Tunahitaji katika maisha yetu tuone ya kwamba tumeanza safari. Mungu aliyetuanzishia safari ni safari endelevu. Hata mahali ambapo tunafika, mahali ambapo tunaona ugumu, kama ambavyo wenzetu waliona ugumu, bado yeye yuko kazini. Haleluya, yuko kazini. Wakati mwingine adui anaweza kutuondoa kwenye ahadi za Mungu. Anapotuondoa katika ahadi za Mungu, tunasahau, tunachoka na kurudi nyuma. Lakini tukiuona utukufu wa Mungu na kuuelewa, yafuatayo yanaweza kutokea. Karibu na maliza. Maisha yetu na kuuelewa vizuri, moja, tutakuwa watu wepesi wa kusamehe na kuachilia. Stefano anapopigwa mawe vile, anapopata maumivu vile, kilichotoka mdomoni akasema, usiwahesabie dhambi hii. Unafikiri ilikuwa rahisi? Isingekuwa rahisi. Akasema usiwahesabie dhambi hii. Hata wewe asubuhi ya leo achilia, achilia, waachilie wale ambao yamkini wamekufanyia isivyo vizuri, kwa kuwa Yesu amekufungua wewe kutoka katika vifungo vya aina mbalimbali, na wewe achilia msamaha kwa watu wengine kama ambavyo Stefano aliachilia msamaha. Kama unauelewa utukufu wa Mungu, utaelewa ya kwamba kupitia wewe watu wengine wanaweza kumjua Mungu kwa uvumilivu wako, kwa kuona wewe unatenda tofauti na walivyotarajia. Amen. Mungu anaweza kadhihirisha, anaweza watu wengine wakamjua Mungu kupitia wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeujua na kuelewa utukufu wa Mungu. Lakini ukiujua utukufu wa Mungu, utajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu hizo zitakuwezesha kuhimili mapingamizi na mashambulizi ya yule adui katika maisha yako. Tunashambuliwa kwa mengi, lakini ukiuona utukufu wa Mungu utakuwa na shukurani hata kama mambo hayajawa kama ulivyotarajia. Ukiuona utukufu wa Mungu utakuwa na shukurani, utavumilia, utaendelea kumngoja Bwana kwa sababu utajua ya kwamba Mungu aliyekuita ni mwaminifu. Napenda tusome mstari mmoja tu katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 31, alafu tutakuwa tunamaliza. Wakorintho wa kwanza mlango lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Amen. Ndilo neno ninaloachia asubuhi ya leo. Mlapo au mnywapo, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Mungu. Kwa utukufu wa nani? Tunakumbuka hata wakati ule Lazaro wa Bethania, naye kifo chake kumbe kilikuwa ni cha utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo katika maisha yetu tutembee. Wiki iliyopita tuliangalia juu ya kufunguliwa kutoka katika vifungo. Vilikuwa ni vifungo ambavyo tunafungwa kupitia maeneo mbalimbali. Lakini asubuhi ya leo tumekwenda pamoja tukiangalia kwamba tukifunguliwa vifungo kweli kweli tutauona utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Hata kama tunapitia magumu, hata kama tunapitia mateso, lakini ninalijua jambo moja ambalo maneno ya Mungu yamesema, tumesoma pale katika Kutoka, anasema simameni mkauone wokovu wa Bwana. Wale wa Misri.
Tuliowaona leo hatutawaona tena. Tusimame na neno hili na Mungu awabariki.